Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Watu wengi wanajiuliza Fred Matiang'i ameenda wapi? Naam, andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na waziri wa zamani Fred Matiang'i ambaye mambo mengi yamekuwa yakimwandama. Kulingana naye Danson Omari ambaye ni wakili wa Fred Matiang'i amesema kwamba Fred Matiang'i aliweza kuondoka nchini kuelekea taifa la Uingereza ambapo yuko sasa taifa la Uingereza kwa ziara ya kifamilia. Kulingana na Danson Omari anasema kwamba Fred Matiang'i hakujua kama wale maafisa wa DCI wanachunguza boma lake. Ikumbukwe kwamba hapo siku ya jana DCI na vilevile tume ya EACC iliweza kuweza kutoa taarifa kwamba wameanza kuchunguza mali ya Fred Matiang'i. Ikumbukwe kwamba Fred Matiang'i ambaye amekuwa akiandamwa na mambo mengi ambapo DCI kwa sasa inamchunguza. Hii ni baada ya Fred Matiang'i kuweza kutoa habari za uongo kwamba aliweza kuvamiwa nyumbani kwake. Hata hivyo DCI imeweza kuweka wazi kwamba Fred Matiang'i itabidi aweze kuweza kujibu maswali kuhusiana na taarifa zake za uongo. Ikumbukwe kwamba DCI iliweza kumwagiza Fred Matiang'i kuweza kufika mbele ya makao makuu ya DCI, lakini hata hivyo Fred Matiang'i aliweza kukosa kufika mbele ya makao ya DCI kuweza kuhojiwa ama kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na swala zima la wale ambao waliweza kuhusiana na swala zima la maafisa wa polisi ambao waliweza kuvamia boma lake kama alivyotoa taarifa Fred Matiang'i na yule ambaye ni wakili wake Danson Omari. Lakini kwa sasa Danson Omari ameweza kufunguka na kusema wazi kwamba Fred Matiang'i hayuko hapa Kenya, akisema kwamba Fred Matiang'i ametoka Kenya na kwa sasa yuko katika taifa la Uingereza kwa ziara ya kifamilia. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Fred Matiang'i kwamba kwa sasa hayuko humu nchini, ameweza kutoka na yuko kwa sasa kule ughaibuni ambapo anapiga shughuli kule, shughuli za kifamilia. Wengi wanasema kwamba huenda Rais William Ruto ameweza kuchangia Fred Matiang'i kutoka hapa Kenya.